Alqira'atu fi salati al-eidain, kisomo katika sala za Eid mbili. Alqira'atu bisabbih isma au sabbih wal ghashiya. Yusannu an yaqra fi salati al-eid bi surati al-a'la wal ghashiya. Ni sunna kwa imam kusoma katika salati al-Eid surat al-A'la na surat al-Ghashiya باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة وذهب إليه أكثر العلماء. واتفاق ya madhehebu yote ya fiqh na wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kwa kauli hii. الدليل من السنة عن النعمان ابن بشير رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في العيدين وفي الجمعة بسبح اسم ربك الأعلى وهل أتاك حديث الغاشية، وربما اجتمع في يوم واحد فيقرأ بهما. أسمع alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma katika Eid mbili na swala ya Jumua sabbih isma rabbikal a'la na suratul Ghashiya, na wakati mwingine zikikusanyana pamoja kama hivi safari hii, walillahi alhamdu wal minna, kesho itakuwa ni Jumua na wakati huo kuna nini? Kuna Eid. Kwa hivyo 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 pia alikuwa akisoma sura hizo hizo wakati wa swala ya Eid na sura hizo hizo akisoma wakati wa swala ya Jumua. Hivyo hivyo akiswali Mtume sallam huzisoma sura hizi. Hii ni namna ya kwanza. Ya pili, alqira'atu bi surati Qaf wal Qamar, kusoma suratu Qaf yote na suratul Qamar yote. Na hapa kuna matatizo, sababu wengi katika watu siku hizi wana uzito katika salati al-Eid. Ukimaliza kusoma Qaf na Qamar utakumbukwa mpaka mwaka unaokuja, usahauliwi. Fulani bwana tuweka tukapigwa jua kweli kweli pale. Na hii ni sunna Mtume sallam alikuwa akifanya, lakini kuna udhaifu wa himma na udhaifu wetu wa iman mpaka tuona hii qiraa ni ndefu sana, lakini pia ni katika sunna. Na ikiwa imam ataswalisha, tafadhali usimzungumze vibaya, kwa sababu ni sunna Mtume sallam alifanya. Ingawa pia tuwaambia maimamu, ikiwa wajua ile sehemu ile ni watu ambao hawawezi, basi wasomee sabbih isma rabbikal a'la. Ghashia pia ni sunna, waweza kusomea hiyo sabbih isma na ghashia. Kuna wengine bado pia waiona kwao ni nzito sabbih isma na ghashia, na bado thaqila alayhi, au na hii nzito sana kuwa anasomea sabbih isma yote na ghashia yote, aona bado kuna uzito. Almuhimu, yusannu an yaqra fi salati al-Eid bi surati Qaf wal Qamar. Yapendekezwa na ni sunna kuswalisha salati al-Eid kwa surat Qaf na kadhalika surat al-Qamar. Nassa alayhi ash-Shafi'iyya wa huwa riwayatun an Ahmad. والدليل عن أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الفطر والأضحى بقاف واقتربت الساعة. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akisoma katika Eid al-Fitr na Eid al-Adha Qaf na iqtarabat as-saa. Kwa hivyo mjitayarisheni, yule ile atakayosoma yule imam fanye subra. Ikiwa ni Qaf na suratul Qamar alhamdulillah ni khairi. Ikiwa atasoma sabbih isma na ghashia falhamdulillah, zote mbili zinini ni sunna.